Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, baba wetu askofu na kanisa, gavana wetu wa Nyandarua Moses Kiarie Badilisha, viongozi wa kaunti hii ya Nyandarua na waheshimiwa wabunge, kanisa la Kristo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ciana cia Ngai mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Baba Askofu, nĩ ndanyiha mbere ya kigongona na ndatia maguta. Rais wetu, nataka nichukue nafasi hii, sio kama naibu wako, lakini kama mwenyeji wa hapa Ndaragwa, kukuambia karibu nyumbani. Rais, boma yangu iko hapa pahali inaitwa Shamata, na isipokuwa ni vile nauli zimepungua kidogo, nataka nikipata kitu niweke boma hapo, ndio zile siku tutastaafu nikuje nipumzike hapa na hii watu ya Nyandarua. Kwa hivyo tunakushukuru sana rais wetu. Rais, katika kaunti hii yetu ya Nyandarua, kama kuna pahali unapendwa ni hii kaunti ya Nyandarua. Na tunashukuru ya kwamba wewe kila wakati unapata nafasi kuja hapa Nyandarua. Hii Nyandarua, Your Excellency, ni settled area. Watu wote walitoka everywhere from Central Kenya. Hii Ndaragwa ni watu ya Nyeri na Ol Kalou na Oljororok. Pale Kinangop na Kipipiri ni watu ya Murang'a na watu ya Kiambu walikuja kusettle hapa. Na hii county ikakaa nyuma kwa muda mrefu sana kimaendeleo, kwa sababu kila kiongozi walifikiria mambo ya Nyeri, mambo ya Murang'a, mambo ya Kiambu, mambo ya Kirinyaga. Hii Nyandarua ikabaki nyuma kwa muda mrefu sana. Na rais, wewe vile umetuonesha mapenzi, tuna matumaini makubwa sana ya kwamba katika uongozi wako Nyandarua will catch up with the rest of the central region. Tuko na mipango mingi rais, ambaye umetupangia ya barabara, ya maji, ya stima, lakini hao watu ya Nyandarua pia ni waungwana. Tunaelewa ile ulipata shida iko katika uchumi wa Kenya, na unajaribu na unang'ang'ana, na tuna matumaini makubwa sana ya kwamba mambo ikiwa laini, hii Nyandarua itasonga mbele. Sana sana mambo ya barabara za kutoa viazi na vyakula kupeleka sokoni, kwa sababu hapo ndio tumekuwa na tatizo kubwa, na tuna matumaini rais utatusaidia. Mimi rais, nikupongeze kwa yale ambayo yote unapanga kuweka Kenya kwa laini kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo, na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi, kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda Wakenya, watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na rais, ukiunda hiyo team, nikiwa hapo, Tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana. Jambo moja tu rais, kwa sababu umefika hapa. Nimefika hapa kitambo. Kwa wiki hii nimekuwa na masimu mingi kutoka mabishop, kutoka mapasta. Na hili jambo lazima rais tulizungumzie leo, kwa sababu uko hapa Nyandarua. Rais, ulipoingia kwa kazi, tulipata ya kwamba watoto wetu wameumizwa na pombe ya kuua watu na dawa za mihadarati. Na rais, wewe ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kiongozi shupavu, ukasema ya kwamba huwezi kubali watoto wetu wamalizwe na pombe haramu. Na rais ukaniagiza mimi nianzishe vita dhidi ya pombe haramu na dawa za mihadarati. Na rais, mimi nikiwa mtiifu, nikiwa mtu yako ya mkono, nikiwa mtu mwaminifu na nikiwa ni kijana ya bidii, nikaingilia hiyo kazi, nikaweka bidii, nikafanya mikutano na polisi na machifu na kila mtu na watu ya kanisa. Hapo mbeleni rais, katika Kenya nzima, hapa Mount Kenya ndio tulikuwa tumewezwa sana. We were almost losing an entire generation. Watoto wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Vijana wetu wengine wameoa wasichana warembo, wanalala chini ya kitanda, bibi akilala juu ya kitanda. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa rais, mimi uliponiambia nifanye hii kazi nikajitolea mhanga. Tukang'ang'ana, tukamaliza pombe. Watoto wameanza kuzaliwa. Kweli ama uongo? Sasa mimi nikitembea hapa nakuta msichana ameanza kunona nona, kifurana amefunika, mimi nasema ndio. Si ndio? Juzi nimetembea hapa kwa shamba yangu, nikipita hapo nasikia nge nge nge. Mimi nikajua tumerudi laini. Mlifurahia vile tulipigana na pombe? Lakini rais, iko huzuni kubwa sana katika hii mlima Kenya na katika Kenya ya kwamba hii pombe imeanza kurudi. Na rais, wewe ulikuwa chairman ya cabinet kupitisha hii pombe hutaki, na mimi nilikuwa pale. Lakini rais, one month ago a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison zote zimepatiwa barua ziendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Hapa Nyandarua nimepata ripoti leo, vijana wameanza kuonekana kwa mitaro. Ni kweli ama ni uongo? Rais, kama kuna program that your administration has implemented that has made the people of Kenya happy, it is the fight against illicit brews and drugs. Na rais, tunaomba wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. Na mimi nataka niseme, mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. And I want to say today, it is immoral, it is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Rais, nakuomba ndugu yangu, my brother, when I'm here, let me address you as my brother. Let it not happen that poison is brought back to this country To kill our children when you are the president of the Republic of Kenya. Na mimi niseme president anang'ang'ana and he is trying very hard and I can attest. But we have people in this administration who don't mean well for him and for us. And anybody who can bring back that poison. Saa hii bishop amenipigia kutoka Embu, watoto wako kwa mitaro, vijana wetu, na tulikuwa tumeng'arisha hii area imekaa mzuri. Katigu andũ aitũ, yeah? Nĩmũkwenda njohi ĩcoke? Niĩ njuge mũndũ wothe ũrabanga gũcokia njohi gũkũ ya kũraga ciana citũ, ciana ciake itikona thayũ, itikona thayũ, na tutikwenda mathukie thirikari ya mũthuri ũyũ. Rais, hatutaki watu wa kukusanisha na hii watu. This is a program that the people of Kenya are happy with your government. Let this program continue. Pronounce yourself, Your Excellency, because you are not part of that decision. Let the people take care of their children. Tukigoja barabara, tukigoja stima, tukigoja maji, wacha watoto wetu wakuwe nyumbani. Hata kama hawana kazi, tukuwe tukiwaona. Katiguo. Katiguo. Na mimi niambie hao viongozi wetu, please be very careful. Nyinyi ni watu ya kuchaguliwa. Any one of you ambaye atapotoshwa ajihusishe na kurudisha hiyo pombe hapa, siku ya debe saa 2 utakuwa nyumbani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Ndimere ka ndikamere? Ndimere ka ndikamere? Ndimere niĩ njuge ndĩ Rigathi wa Gachagua, ndĩ mũteithĩrĩria wa mũthuri ũyũ mũnene wakwa, nĩ ndĩrĩaria, ĩĩ nĩ ndĩrĩaria, nĩ ngamũhe riboti ya mũtongoria o wothe ũngĩnyitanĩra na kũraga ciana citũ na gũcokia njohi njũragani gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma. Na we ũmenye nĩ ngaria, nĩ ngaria kana ndikaria, nĩ ngaria kana ndikaria. Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani, kujeni mkae na hao raia. Come back here na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua ripoti ya wananchi. Na mimi niseme na ajuge, mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Si mnataka niendelee kumsaidia? Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema. Na wananchi, rais, wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Na njĩre atongoria aya aitũ, mũnyitĩrĩre atongoria anyu. Katiguo? Ũguo nĩguo andũ othe mekaga. Nyũmba ciothe inyitagĩrĩra mũtongoria wake. Gũtigatuĩke gũkũ nĩkĩo gĩtumo kĩa mbara. Atĩ andũ arĩa angĩ makĩnyitĩrĩra atongoria anyu, inyuĩ mũrahenio mũhũre mũtongoria wao. Ithe to mũrakĩmona. Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha. Sisi rais katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko eneo ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi sisi ndio tumemchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumemchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie.
Akitukanwa na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako, kwa sababu sio tulimchagua. Hata kama iko shida tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima, na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima, na rais tukitaka atasikiza. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania andũ aitũ? Mũthamaki aheo gĩtĩo na ndakanorotwo na ndagaikio kara ritho, tondu ũguo nĩguo ithuĩ tũhiana. Rais, sisi tunakuanga namna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region. Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua. Na mimi pia ningetaka kwa hii vita ya pombe nishukuru sana MCAs wa Nyandarua, walitoa sheria. Kama kuna watu ya kuheshimiwa hii Nyandarua ni MCAs wetu na speaker na huyu governor Kiarie Badilisha. Mimi nataka niseme nyinyi ndio mlikuwa watu ya kwanza kutoa sheria ya kusaidia hiyo vita dhidi ya pombe. And since then Nyandarua has been very good. Na mimi nataka nitoe heshima kubwa sana inyuĩ MCA nĩ ndĩmwĩta ndĩmũthĩnjĩre mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, tondũ inyuĩ no ndĩmwĩhokere andũ aya atĩ mũtingĩreka ciana citũ inyinwo nĩ njohi mwĩroreire. Kiarie Badilisha, kinyĩro hau mũriũ, kinyĩra hau, kinyĩra hau. Mimi wacha rais nitambue hao viongozi. Unajua kanisa wameniambia leo hao viongozi siku hizi wasilete maneno kanisani. Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Imekuwa namna hiyo. Unajua sisi wenyewe ndio tuliharibu. Sasa mundu akia mwakie atia? Eh? Anaigua bishop auga mundu akerirwo rita riao. Atongoria. Atongoria aya. Thikĩrĩriai andũ aitũ ũrĩa marauga. Menya andũ aitũ ũrĩa marenda. Na ũrĩa ũtagũtwarana na andũ aya akerira mweri wa kanana mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũrĩkũ? Na akerira arĩ wi. Tuko na viongozi hawa, wacha niwajulishe. Tuko na gavana wetu Moses Kiarie Badilisha, makofi. Tuko na kijana wetu wa nguvu ambaye Bwana John Methu na kamwana kamukarera ni mukarera wa area hii Garana, Bwana George Gachagua. Tuko na mheshimiwa kutoka Nyeri Town Duncan Mathenge. Tuko na kijana mwingine kutoka hapa Kinangop ambaye pia naona ako na network vizuri, anaitwa Mheshimiwa Kwenya Thuku. Niko na mjumbe kutoka Embu pale Manyatta, Mheshimiwa Mukunji Gitonga. Tuko na mheshimiwa kutoka pale Igembe Central, Daniel Keili, ako wapi Kalido? Tuko na mzee wetu kutoka pale Keni, Bwana Anthony Wainaina. Na mimi nataka niseme watu wetu, ile maneno tuliona pale Nyeri, watu wakichoma mali ya huyu mheshimiwa kwa vile alipiga kura, ni makosa kubwa sana sana. Sisi watu wa eneo hili kazi yetu ni kujenga, sio kubomoa. Hata kama mmekasirika na mbunge, tafadhali watu wangu, please never again tusifanye hiyo tabia. Alikuwa ameandika watu zaidi ya 400 wako nyumbani. If you have a problem with your member of parliament, si ungoje kwa debe? Hakuna haja, tafadhali.
Let us never go into that direction. It is a wrong direction. Tuko pia na aliyekuwa mjumbe hapo sasa ako Yala, Mheshimiwa Kanini Kega. Tuko na PS wetu wa barabara, Mheshimiwa Injinia Joseph Mbugua, engineer. Tuko pia na katibu wetu wa ulinzi ambaye ni jirani wetu hapa Nyahururu, Bwana Patrick Maliro. Andũ aitũ mwĩ tayari twamũkĩre mũtongoria witũ? Tuko pia na Mheshimiwa wa Laikipia West, Mheshimiwa Daktari Wachira Karani. Pia tuko na speaker wetu wa assembly, pigieni yeye makofi. Tuko na MCAs wetu, simameni. Asante sana. Tuko pia rais na timu yetu ya region ambaye security team yetu, they are doing a very good job kwa mambo ya uhalifu, pia muwapigie makofi. Muko tayari tumkaribishe kiongozi? Mwi tayari? Biũ biũ kana kwĩyugithia? Atumia mwĩkuo? Ngemi nĩ mũĩ kana nĩ ciariganĩire? Eh? Mwana wa kahĩĩ ciake nĩ cigana? Nĩ cigana? Reke njigue rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano. Karibu kiongozi wetu.
Hey, mi naona mmekuja kukuja. Tafadhali tunaweza keti chini. Baba wetu askofu na viongozi wa kanisa, ndugu viongozi wenzangu, Deputy President, Governor wetu, waheshimiwa wabunge, MCAs, ndugu wa Kristo wa Nyandarua na hapa Ndogino, hamjambo. Andu aitũ moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Hebu nisalimie hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bas, asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Nyandarua kwa ibada hii ya maalum katika kanisa letu la AIPCA. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mumesema hapa Pondo Ndogino hii sio mahali inajulikana sana, lakini mnajua mahali Yesu alizaliwa pale Bethlehemu pia ilikuwa ni mahali haijulikani sana, si ndio? Hata watu wakauliza, hapa Bethlehemu kweli kunaweza kutokea kitu ya maana? Lakini si Yesu huyu tunamwamini na kumwabudu anatoka hiyo sehemu kidogo. Sasa hata hii Ndogino iko maneno mzuri itatokea hapa. Nimekumbushwa na huyu MCA wetu hapa kwamba mkutano yetu ya kwanza tulianzia hapa Ndogino, si ndio? Na si Mungu ametubarikia mpaka tukaunda serikali. Ndio mimi nimekurudi hapa tena kwa watu wa Ndogino, watu wa Ndaragwa, watu wa Nyandarua, niseme asante sana kwa kura zenu na kwa kutuombea. Na mimi nataka muelewe ya kwamba hiyo kazi mmetupatia mimi na hii timu ambayo mmetuweka pamoja kwa kura zenu, hiyo kazi tutafanya kwa kujitolea na tutahakikisha kwamba Nyandarua itabadilika vile Kenya itabadilika. Nimefurahi sana askofu, umetuhubiria neno la Mungu na umetuambia katika Second Chronicles hiyo 7:14 ambayo inasema, if my people who are called by my name shall humble themselves and seek my face, I will answer their prayer, I will heal their land, na Mungu atatujalia yale yote ambayo tunataka. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Wakati niliuliza mahali nitaenda kanisa, nikasema pale Ndogino, mahali tulianzisha ile kazi, mbona tusiende pale kwa kanisa? Na huyu mbunge wenu Gachagua akaniambia ako tayari kabisa kupanga hiyo kazi. Na mimi nataka nishukuru mjumbe wenu huyu pamoja na kiongozi wa kanisa hii, kwa sababu ndio wametupangia. Wapi huyo parish, mtu ya parish hapa? Huyo muungwana, mpigeni makofi jameni. Na ndio Mungu ametujalia tumefika hapa. Asanteni sana. Mimi nataka vile vile niwaeleze hivi ya kwamba ile kazi ambayo yote tumeungana, mimi nataka niwaeleze kutoka hawa MCAs mpaka senator wenu, governor wenu, wabunge wenu wote, mimi nataka niwahakikishie sisi wote ni timu moja na tunataka tutembee pamoja, kwa sababu ile kazi mmetupatia haiwezi kufanyika kama haitaanza hapa chini, ipande mpaka inifikie nikiwa na Gachagua, Rigathi kule juu. Sisi wote vile tulisema bottom up, inaanza hapa chini. Hawa viongozi watapanga ya chini hapa, watusongeshee hapo katikati kwa constituencies, ikuje kwa county, ikuje national, tupange vile Kenya inaweza enda mbele. Kwa hivyo ni mara yangu ya kurudia nikifika hapa Nyandarua, na vile Deputy President alisema, hii Nyandarua ilikuja ikapotelea hapa katikati, mara haijulikani iko Rift Valley, mara haijulikani iko Central Province, so ikachelewa hapa katikati. Lakini mimi nimesema haiwezi chelewa tena. Ndio mnaona mimi, ndio mnaniona mimi nakuja kila mara, kwa sababu mimi narudisha hata ile marais wengine hawakufika, mimi nakuja kwa niaba yao, si ndio? Ndio tuweze kupanga mambo ya Nyandarua iweze kusonga mbele. Mimi nilikuwa hapa juzi kuanzisha mradi wa kwanza ya affordable housing pale Oljoro, pale Ol Kalou. Sasa tunajenga nyumba za kwanza 200, tukiongeza itafika 1200. Mimi nilikuwa pale kwa Kwenya Thuku hapa Kinangop. Tumeanzisha pia affordable housing inaendelea pale. Tumepanga sasa ya Ndaragwa na huyu mjumbe wenu hapa Ndaragwa tunakuja, tumetangaza tayari tukuje tujenge affordable housing hapa Ndaragwa. Oljororok vile vile, kule Geta, kule Kipipiri hivyo vile vile. Tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mairoinya. Tutawajengea soko kubwa hapo, kina mama waweze kufanya biashara sawa sawa. Tunajenga soko ingine kule Shamata katika Ndaragwa hii. Vile vile tunajenga soko ingine Subuku. Hiyo masoko yote ine itatukarimu shilingi milioni 200. Na mimi nimesema kabla ya mwaka ujao kukamilika, hizo soko zote ziwe zimekamilika, na mimi mwenyewe nitakuja kuzifungua. Vile vile hii Nyandarua ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze katika mpango yetu ya sasa, na hawa wabunge ni washahidi, waliketi chini na wizara yetu ya Kawi. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni 1 na milioni 50. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile. Contractor tayari yuko hapa kwa ground. Hata yule wa Ndaragwa contractor tayari yuko hapa kwa ground.
Kwa sababu hapa Ndaragwa peke yake tunataka kuunganisha watu 3,000 kwa huduma ya stima. Na hiyo ni mwaka huu. Niko na mpango ingine na panga ya mwaka ujao, ili tuhakikishe ya kwamba ile haikupatikana pale nyuma sasa ipatikane kwa kasi hapa Nyandarua. Vile vile mimi nataka muelewe, mbali na kupanga mambo hiyo ya stima, mbali na kupanga mambo ya soko, mbali na kupanga mambo ya affordable housing, tumekubaliana pia na hawa wabunge na tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa kila ward, na nyinyi waheshimiwa wa MCAs mko hapa, kila ward tunaweka ICT hub, kila ward, ili tuweze kupanga ajira ya vijana. Ketini waheshimiwa, kwa sababu mimi nimetembea duniani kote, nimepanga vile vijana wetu watapata digital jobs. Mtu anaweza kufinya kompyuta akiwa Nyandarua, anafanya kampuni iko Marekani na dola inaingia kwa mfuko yake. That is what we want. Mimi nataka niwaeleze vile vile, hapa Nyandarua tuko na Technical Training College tano. Pale Oljororok tuko na college kubwa, tuko na TTI zile zingine, na pia tuko na Teachers College hapa. Wiki hii mimi nimepitisha tuanze kujenga hostels katika hizo technical training colleges zote, ndio watoto wanaosoma katika technical training colleges zetu wawe na mahali pazuri pa kuishi. Na nimeshawaambia hawa ndugu zetu, viongozi wenu, wabunge wafuatilie na wizara yetu ya mambo ya housing, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Nyandarua is among the priority counties ambazo zita benefit kwa hiyo program yetu. Mimi vile vile nataka tukubaliane vile tunajenga soko hapa, vile tumekubaliana na huyu governor ya kwamba tutajenga County Aggregation and Industrial Park. Hiyo mpango tunataka ipatikane mwelekeo mzuri wa kuhakikisha kwamba mazao ya kilimo ya hapa Nyandarua, kwa sababu Nyandarua ni kaunti muhimu ya kuzalisha kilimo Kenya. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Wiki ijayo tunaweka pesa bilioni 1 kwa KCC. Ndio kufikia mwisho wa mwezi huu kila mkulima bila ya kusita alipwe shilingi 50 lita moja ya maziwa. Najua pale katikati tumekuwa na makampuni ambazo tukiwalipa shilingi 50 kwa lita moja, wanakuja wanapunguza, wanapatia mkulima shilingi 40, sijui shilingi 45. Sasa tumewaambia tutaongeza bei ambayo tunalipa iwe 53 shillings. Alafu 50 shillings lazima ifike kwa mkulima mwenyewe mwenye maziwa. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu lazima tuzalishe kilimo sawa sawa, ya kwamba hatuwezi kuendelea kuagiza viazi kutoka Ulaya. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaulize, ni haki kweli tuagize viazi kutoka Ulaya? Surely. Hapa Nyandarua si mko na viazi ya kutosha? Hapa Nyandarua si mko na vitunguu ya kutosha? Si mnatuuzia mboga? Ndio niliwaambia hawa wabunge, kama kuna mtu anataka kulete viazi kutoka Ulaya, tumwambie hauwezi kuleta viazi kutoka Ulaya mpaka tununue kwanza viazi ya kutoka Nyandarua na kutoka wakulima wa taifa letu la Kenya. Ati wanatuambia ati mpaka mayai ati na vitunguu tukubali ile inatoka nchi zingine. Mimi nikiwa rais, mnafikiri mimi nitakubali hiyo maneno? Ndio nimewaambia hawa watu, vile tulifunga tukasema simiti hatutakuwa tunaagiza kutoka nje, tutatengeneza hapa Kenya. Chuma, billets hatutaagiza kutoka nje, tutatengeneza wapi? Hapa Kenya. Mambo ya furniture hatuwezi kuagiza tena kutoka nje, tutatengeneza wapi? Kenya. Na vile vile viazi tutazalisha Kenya.
Na ndio tumesema ile viazi ya kutoka nje huko tutaweka duty, wasilete viazi yao, tuko na viazi ya kutosha, wakulima wetu wa Kenya wafaidike. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. So tunataka tuendelee hivyo, tushirikiane hivyo, tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President ya kwamba pombe haramu, madawa ya kulevya haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi, nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu wahangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Hiyo biashara haramu ya kuuzia watoto wetu sumu na madawa ya kulevya lazima ikome. Na mimi nataka niwaambie provincial administration kutoka kwa chief, kutoka kupitia kwa assistant county commissioner all the way mpaka regional commissioner, they must be on the alert. Na counties pia washughulike kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kuhakikisha kwamba mambo ya kupatiana leseni kiholela, ati senta moja kama hiyo iko baa 20, sijui baa 5 kwa senta kidogo hapo, na inafunguliwa kutoka asubuhi mpaka saa 7 ya usiku. Jameni, hata mtu anafanya kazi si anaenda saa 2 anatoka saa 11? Kwani hii pombe inazidi kazi ile mtu anafanya? So tumekubaliana mambo hayo lazima tukomeshe Kenya mzima. Wale wanatuuzia madawa ya kulevya wanapitishia njia ya bandia, wanapitishia Mombasa, wanauza mpaka kwa maduka huku mashinani. Hiyo barabara pia nimebadilisha wale wanaosimamia hiyo kazi, ndio tuhakikishe ya kwamba nchi yetu iko salama. Mimi pia nataka niulize wazazi, sisi wote, mimi nikiwa mmoja wao ya wazazi, kila mmoja wetu achukue jukumu, tuchunge watoto wetu, kwa sababu hii kazi haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Sisi wote lazima tushirikiane. Wewe pia kama mzazi, tuchunguze watoto wetu, tuwazungumzie, tuwaombee, makanisa watusaidie, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo inaheshimu Mungu na nchi vile vile ambayo iko na nidhamu na iko na mwongozo sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Wazazi mtatusaidia pia na nyinyi nyumbani kuchunga hii maneno, ama namna gani? Mtatusaidia? Ndio kazi hii mkituachia sisi peke yetu itakuwa ngumu, kwa sababu watoto pia ni watoto wa Kenya na ni watoto wetu pale nyumbani. Mimi vile vile nataka niwaulize, kwa sababu leo mimi nimefurahi sana kufika hapa Nyandarua. Na mimi nitarudi hapa kwa sababu leo nimekuja kanisani, lakini mimi nitarudi hapa kazi, na niko na kazi nyingi. Najua hapa tumekuwa na matatizo ya barabara, si namna hiyo kabisa, imeleta shida, sio? So hiyo maneno ya barabara nilikuwa nimeipangia vizuri, lakini kuna watu walinitega hapo wakaniangusha kidogo, lakini sawa tu. Nitarudia hiyo mtihani tena, si namna hiyo? Si mnajua hata hii barabara ya kutoka Mairoinya kuja hapa Ndogino kwenu kuna contractor anaendelea hapo. Hiyo barabara mimi nataka ni kaze, na zile zingine zilikwama, nilikuwa nimepangia katika ile finance bill ambayo ilichimba chini, lakini nitafanyia hiyo mtihani tena, nirudie nione vile hiyo mtihani itapita. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua, tuko pamoja? Na mimi naona nyinyi mmechangamka sana, eh? Na mimi pia niko steady, mnanisikia? Niko steady kabisa, na Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama, mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha, ndio mnaona iko msukosuko kidogo, lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha, Na Kenya itakuja kufurahi. Mwisho kabisa, si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombee. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha nchi yetu. Na ndio nimesema hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya. Mimi nataka niwaeleze pia, bado tuko na vijana wengi hawana kazi. Si ni kweli jameni? Ndio tumepanga mambo ya housing, tunataka kuweka vijana. Mambo ya markets tunataka kuweka vijana. Mambo ya digital jobs tunataka tuweke vijana. Mambo ya industrialization na manufacturing tunataka kuweka vijana. Na ndio nimesikia mimi nimesema ile bidhaa yote tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Hatuwezi kuendelea kuagiza kutoka nchi zingine. Mimi niwaulize watu wa Nyandarua, iko haki kweli ati vitu ambayo vijana wetu, kampuni zetu, viwanda zetu zinaweza kutengeneza, ati tuendelee kuagiza kutoka nchi zingine? Na hawa vijana wetu watapata kazi siku gani? Na uchumi wa Kenya tutajenga siku gani? Na ndio tumesema bidhaa ambazo tunaweza kutengeneza Kenya, chuma, simiti, furniture, diaper, sijui viazi, sijui nyanya, sijui mayai, ambayo inaweza kupatikana Kenya, twende tununue kutoka nchi nyingine? Hapana, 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 no. So hiyo ndio barabara yetu. Watu wa Nyandarua tunakubaliana? Tutatembea pamoja? Mnasema niunde serikali nyingine ya kuunganisha Kenya mzima? Yenye itaunganisha Kenya mzima? Hebu nione kwa mikono wala anasema hiyo mna. Lakini mtaniombea ndio nipange vizuri na Mungu anisaidie ndio Kenya iunganike. Asante sana. So mimi nataka niseme asante. Mimi nimefika hapa Nyandarua siku ya leo. Nataka nimshukuru viongozi wenu wote, MCA wetu wa hapa alinitafuta sana akaniambia karibuni, karibu kabisa. Mjumbe wetu Bwana Gachagua ambaye alipanga tukafika hapa, na viongozi hawa wote, gavana wetu huyu Methu pia alinitafuta kwa simu akaniambia karibu sana, na mimi na deputy wangu tukasema lazima tufike hapa nyumbani, si ndio? Na wewe Gachagua, jenga nyumba haraka, wewe wacha kusema maneno maneno. Sasa ama namna gani? Si huyu jamaa ajenge nyumba hapa, alafu akuje tukuje hapo tufanye ndio tukitoka hapa tungeenda tukule kitu. Sasa unaona vile ametuweka hasara. Na mimi nataka pia huyu mama county ni mtu ya kunisumbua kila wakati. Huyu nikikaakaa kidogo anafika ofisi, tunaenda Nyandarua lini? Sasa najaribu kumwambia si tulitoka juzi, anasema hapana, wamama wamesema urudi tena. So nirudi tena? Nirudi tena? Haya, pengine hata nyinyi wewe Gachagua. Sasa wewe ulikuja ukajitafutia shamba peke yako hapa na mimi, ama mimi pia nitafute mogonda? Mtanipangia? Ndio nikuwe hata jirani hata mimi. Haya basi nitajipanga pole pole. Nione nani atanisaidia tuishi Nyandarua. Si imesemekana hii Nyandarua watu walitoka Nyeri, wengine walitoka Kiambu, wengine walitoka Murang'a. Kwani mtu mmoja akitoka Eldoret atakuwa na makosa? So otherwise mimi nimeshukuru sana watu wa Nyandarua, na mimi nataka niwahakikishie Kenya iko imara, tutasimamia Kenya iwe sawa sawa, na hatuwezi kukubali Kenya Iharibiwe na fujo. Mambo ya kupiga, mambo ya kuharibu mali ya watu, kuchoma maduka, kuvunja sheria, hiyo itaturudisha nyuma kama taifa. We cannot have a country that is run by chaos and confusion. We must be firm, we must be decisive in making sure that Kenya goes forward. Kwa hivyo, asanteni sana, nimefurahi sana. Sasa unajua mambo imebadilika kidogo. Imesemekana sasa mambo ya kanisa tuweke maneno kidogo. Na mimi nakubali. Tupunguze nini? Maneno kanisani. Hawa wahubiri watuhubirie neno la Mungu. Na hata kuna watu wametusukuma sana ati hata harambee muache kanisani. Sasa tumeuliza hii kanisa itajengwa namna gani? Lakini uzuri hiyo sheria italetwa kwenu kwa ile public participation. Si nyinyi ndio mtasema? Taratibu ile tutaweka ndio tuwe na taratibu mzuri. Ndio ufisadi isiingie kanisani, ukora isiingie kanisani, lakini tuendelee kujenga kanisa kwa taratibu ambayo iko na heshima ya neno la Mungu. Si namna hiyo? Kwa hivyo hii kanisa yenu mimi naona mmeng'ang'ana. Hey. Imebaki kidogo, eh? Sasa hiyo mahali imebaki ni yangu. Sasa wewe Gachagua upangane na ule priest, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie, niandike check, muendelee mmalize hiyo kanisa. Otherwise, ndugu zangu watu wa Nyandarua, mimi nimeshukuru sana. Nawaletea salamu nyingi. Nililala nyumbani jana ya watoto wangu na mke wangu, mnapokea? Basi. Na nyinyi pia mkirudi nyumbani msalimie watoto wenu, wazee wenu na bibi zenu na mandugu zetu. Mwathani amurathime. Asante.